Mr. Donald Trump. Nani?
Hey. Nani yuko nani anazungumza?
Trump aongeagi Kiswahili bwana. We nani Mpoki?
Aha, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagase wa Kilembe. Tupo huku kama hatupo, lakini tulikuwako huko tutokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine Mwakilembe amani hiyo hakuna, kwa sababu wameshindwa kukubaliana, kutokukubaliana katika ya kwao, wamegundua njia pekee ya wao ni kumalizana. Basi Mwakilembe, Mwajemi ameonyesha jeuri kwamba dawa ya jeuri ni kiburi. Dunia huko ni mpekete mpekete, watu wamenyosha mikono juu, watu wamekubali Mwakilembe hata kama hawajakubali hadharani. Usikilize vizuri, unasikia?
Ndio. Nakusikia.
Unasikia mwalimu? Hata kama watu hawajakubali hadharani,
Ehe.
dunia imekubali. Yani Mwajemi, yani kwa Mwajemi Mwakilembe watu wameonyesha miguu juu, watu wameonyesha mikono juu. Dunia imeshamuona Mwajemi, tumeshamshuhudia. Na Mwakilembe ni furaha iliyoje kwamba tumemshuhudia Mwajemi.
Ndio.
Watu walio wengi kwa asilimia kubwa, wamesoma vitabu katika historia kwamba kuna Mwajemi. Mwajemi ni hivi na hivi na hivi, lakini tumemshuhudia kwa macho na huyu sahihi, yani huyu, and this is the invention of the ancient Wajemi, au wanaitwa wale Wajemi wa kale.
Ehe. Ndio.
Kulikuwa na Chaldeans, kulikuwa na Assyrians, kulikuwa wanaitwa Wajemi kwa Kiingereza, mwalimu, mimi nishasahau.
Sasa
Ndio.
Donald Trump anaomba vita viishe. Donald Trump anaomba Mwajemi amalize vita. Na kwa namna tunavyoijua Marekani, yani mpaka wakwambie vita viishe, yani kuna nini hapo nyuma ya pazia? Maana na hapo ni NATO na Marekani, na NATO walisema wanafuatilia kwa ukaribu. Leo wamefika mahali wanaomba vita viishe. Yani ni kuna nini? Kuna siri gani nyuma hapo? Yani Mwajemi amekuwa ni nini hasa mpaka aombwe amalize vita? Wanamuomba.
Wanamuomba yaani dunia sio Marekani peke yake, dunia inamuomba.
Ehe.
Dunia inamuomba Mwajemi ili apunguze vurugu,
Ndio.
Amalize vita.
Ehe.
Dunia inamuomba Mwajemi.
Ehe.
Marekani kama yule anapiga, kama unajua Vladimir Putin, hata Mwakilembe umeshaona tofauti.
Ehe.
Umeshaona tofauti kati ya Putin
Na Mwajemi.
na Ayatollah Khamenei, kiongozi mwenye mamlaka na madaraka ya juu ya watu. Yule ukisikia kiongozi mwenye mamlaka na madaraka juu ya watu ni Ayatollah Khamenei.
Ehe. Ehe.
Alizungumza siku moja, Putin akasema kwamba atashambulia Ulaya yote
Ndio.
kama wakiendelea kumsaidia Zelensky, atashambulia Ulaya yote.
Mhm.
Ameshambulia?
Hapana.
Ameshambulia Putin.
Hapana.
Alisema kwamba kwa sababu atapiga mabomu ya nyuklia aigeuze
Mhm. Mhm.
Ulaya kuwa vichaka vya mbwa mwitu. Ameshambulia?
Hapana.
Hajashambulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwepo wa NATO.
Okay.
Kwa sababu ukishambulia Ulaya umeishambulia NATO. Kwa ukishambulia NATO, ndege za kivita za Ulaya zote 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 hawatajali.
Watahamia.
Watahamia wapi? Urusi.
Mhm.
Watahamia huko Petersburg, watahamia huko si Moscow, watahamia si wapi, watahamia kule.
Ehe.
Mwajemi yeye haangalii, hatambui NATO.
Mhm.
Utofauti Mwakilembe, utofauti Mwakilembe kati ya Putin na Mwajemi.
Mhm.
Wamesema wao Mwajemi ukishambulia kambi za kijeshi za Marekani unakuwa umeishambulia NATO.
Ndio.
Kuna tupo huku nyuma tumekaa vikao kama wachawi, tunafuatilia kwa ukaribu. Mwajemi hatambui cha NATO, wacha baba yake NATO. Mwajemi NATO kwake ni sawa na takataka.
Mwajemi hatambui cha NATO, hatambui cha baba yake NATO.
Mhm.
Mwajemi NATO kwake ni sawa na takataka.
Mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu Isha Benson Mwakilembe, huyo ndio Mwajemi.
Ndio.
Amepiga kambi za kijeshi, kazipiga kisawasawa.
Eh. Ndio.
Makombora wanasema tumepangua pangua. Haujapangua makombora. Marekani hawezi pangua makombora ya Mwajemi, hajapangua makombora isipokuwa Mwajemi amewateka, amewasukumia sabutu.
Eh.
Hiyo kwanza.
Mhm.
Marekani hawezi pangua makombora ya Mwajemi, angepangua kule Israeli.
Hana uwezo huo.
Tumepangua makombora ya Mwajemi kwenye kambi zetu. Mbona wazungumzii Iraki? Iraki pia wamepangua. So walitoa wanajeshi wote wakaondoka wakahamisha kambi.
Eh.
Walikuwa wanapigwa. Kwa nini wanajeshi wamekimbia Iraki wa Marekani? Sababu kwenye kambi ya Marekani na Iraki wamehama wote, wamekimbia.
Eh. Eh.
Ndege wameondoa zote. So wangebaki pale.
Mhm. Ndio.
Sio leo mwalimu. Haya.
Eh.
Na nchi gani nyingine Bahrain kule? Kule wamepangua pangua.
Ndio.
Hawajapangua, ni kwamba amewatumia sokomoko kwanza ya kawaida kwa kupima hali ya hewa. Mnaweza mkapangua na hii.
Ehe.
Angetuma ile kombora la habari gani?
Ehe.
Mwajemi angetuma ile kombora la habari gani? Nani angepangua pale?
Eh. Hamna.
Dakika moja, dakika mbili imeshatua, unapangulia wapi?
Ehe.
Kifupi ni kwamba mifumo ya ulinzi ya Marekani haiwezi kushindana na madude na makombora ya Irani.
Mm.
Hiyo imeshaipima, tumesha.
Eh. Eh.
Sasa kama huwezi, unategemea nini? Inabidi uombe msamaha, inabidi uombe yaishe. Anayeomba yaishe maanake amezidiwa. Lakini nafahamu ya kwamba kwa nini Marekani ameamua kuwa mpole kwa ni wajanja kwanza. Kwanza ni wajanja, wana tabia ya kujiandaa.
Ehe.
Vita mfululu hawawezi. Vita mfululu hawawezi. Makombora mvua hawawezi. Mwajemi anapiga makombora mvua na makombora 200,000.
Ndio.
Sasa ametumia makombora mangapi? Ndio makombora 200,000 huko. Baadaye kifo cha mende. Mtu ana makombora, anakuwa na makombora 200,000 Mwajemi.
Eh. Mhm.
Umemwezea wapi? Wana tabia ya kupuliza na kung'ata.
Ndio.
Wajanja.
Mhm.
Vita havijaisha kwa kilembe hata siku moja.
Mhm.
Vita havijaisha hata siku moja, haiwezi kuisha. Isipokuwa wakitaka wamezidiwa, wana tabia ya kurudi nyuma, amani amani, hapo ndio wanajipanga upya. Ni kwamba Marekani alifanya makosa kushambulia Iran.
Ehe.
Ukitaka kwa taratibu za Umoja wa Kimataifa ambazo wameziweka wao wenyewe, wanavunja wao wenyewe.
Eh.
Marekani alifanya makosa makubwa kuishambulia Iran. Ya kwanza makosa.
Mhm. Mhm.
La pili ni kwamba Israel alifanya makosa makubwa kuishambulia Iran.
Ehe.
Sawa. La pili, kwa maana yake ni kwamba Iran amesimama sasa, anajibu mapigo, wameshagundua hapa uchumi wetu unakwenda kulala doro.
Eh.
Kikubwa zaidi wanachokipigania, kikubwa zaidi ni uchumi wao. Kikubwa sababu wanajua kabisa hapa tunapewa marufuku. Makelebe, Mchina ndio anayeruhusiwa kupita kwenye bahari nyekundu. Mchina anatembea kwenye bahari nyekundu.
Ndio.
Mchina yeye anatembea kwenye bahari nyekundu. Mchina yuko vizuri, anatembea kawaida. Hagusi Mchina, hagusi hata kidogo.
Ehe.
Tumeelewa? Wanachofia kikubwa wazungu ni uchumi umekufa.
Ndio.
Uchumi unaendelea kufa.
Mhm.
Wakati huo Mchina anaendelea kupanda juu.
Ehe.
Rafiki mkubwa sasa hivi wa Irani ni China.
Ndio.
Utamwambia nini? Uwe rafiki kama China. Una washirika wa muhimu kama China, una mshirika wa muhimu kama India, una mshirika wa muhimu kama Korea Kaskazini, una mshirika wa muhimu kama Yemen. Au washirika wanakutosha, wengine wote duniani huko ni maparara tu.
Eh.
Sasa Mwamba amemwambia kwamba wanaogopa uchumi wao, wanaogopa kambi zao. Wako na jeshi 40,000 mpaka 50,000 ndani ya Mashariki ya Kati wa Marekani.
Mhm.
Kuna maslahi mapana, yako makampuni mbalimbali, ziko biashara mbalimbali, kuna mambo mengi Mashariki ya Kati ambayo ni maslahi mapana kwa mfano wa Marekani. Hivyo wanaogopa kwamba tukienda hivi kwa moto huu, kwa mpelembe mpelembe huu wanaopeleka moto huu ndani mwa Uajemi, kwa vipigo hivi tukienda hivi, mwezi mmoja ni mkubwa sana.
Eh. Ndio. Mhm. Eh. Kweli.
Kwa hiyo unaona Trump anasema kwamba vita viishe hivi na hivi, ni kwamba vita vitaendelea kuwepo, isipokuwa wananasa na kupuliza, kwa sababu moto wanaopeleka Mwajemi Mwakilembe sio moto wa kawaida, hiyo haijatokea. Sio Mrusi huyo Mwakilembe.
Ndio.
Sio Mrusi.
Sio muoga huyo.
Sio muoga kabisa. Ugonjwa unapiga kambi za Marekani unategemea nini? Marekani taifa kubwa, ni taifa kubwa kwenu nyinyi ambaye ni wadogo. Marekani taifa kubwa, ina nguvu duniani, ni taifa kubwa kwenu nyinyi ambaye ni wadogo. Mataifa hayatambui ukubwa wa Marekani.
Ndio.
Bwana Mwakilembe, jinsi mambo yalivyo. Huko Afrika mna henya henya. Yule kama mmeambiwa hamtaingia Marekani, mnaanza kucompromise. Nataka mkae mzungumze. Kwani Marekani ni mbinguni?
Hapo sasa.
Yule kama mmeambiwa hapo Marekani hamtaingia, mna henya henya, Kenya zingi unahangaika. Mbinguni ukubwa wa Marekani kwa mataifa madogo kama ya Afrika. Afrika ndio maana Marekani ni mkubwa. Afrika huko ambayo tumekaa kwa vitu vya ovyo ndio tunamuona Marekani mkubwa, lakini sio kwa Mwajemi.
Ndio.
Uje kuona wapi mtu anapiga kambi za Marekani? Mashambao ovyo ovyo vile zaidi ya makundi ya Iran. Afrika kwa mara ya pili katika historia. Mwamba anapiga kambi za Marekani mara ya pili kudabeki katika historia. Utakumbuka baada ya kifo cha Qasem Soleimani mwaka 2021 ile kama sikosei. Utakumbuka Mwakilembe walisema watalipa kisasi wa Wajemi. Kwa kifo cha Suleiman walipiga kambi za kijeshi hapo kuna deki kimya kimya.
Ndio.
Mpaka leo wanajeshi mpaka leo hawana akili timamu, wamechukuliwa kana kukimbilia Ujerumani huko. Msimu mara ya pili huyo ndo Mwajemi, Mashariki ya Kati imesimama. Imesimama kama kama huenda ile Mashariki ya Kati imesimama kwa sababu ya Mwajemi.
Ndio.
Sasa Waarabu wachague kwa upande wa Marekani au upande wa Mwajemi. Wanataka usalama, wanataka maisha mazuri.
Na kisasi cha awamu hii hiki sio kisasi sasa, maana tuliona kipindi kile cha kwanza ambapo Myahudi alikuwa amepiga ubalozi mdogo wa Wajemi Damascus nchini Syria, kipindi Bashar al-Assad hajaanguka. Tuliona Mwajemi alilipa kisasi, lakini zile taarifa walificha ficha na haikuwa hivyo. Yani wakasema mwepesi tu. Akaja akalipa tena mara ya pili, wakasema huyu mwepesi. Labda je, ndio walitumia data hizo kuwa waingie kumvamia kwa sababu ya kisasi alichokilipa, waliona ni chepesi, labda najaribu kuwaza.
Mwalimu, Marekani na ndugu yake Myahudi wanapigana vita na Mwajemi kwa miaka mingi. Kwa sababu Mwajemi tayari na majeshi ya nje.
Ndio.
Unawaona Hamas hao, wao Hamas unawaona hao, unawaona hao Wahuthi, unawaona hao makundi mengine ya Hezbollah, makundi mengine huku upande wa Iraki. Wote hawa ni majeshi ya nje ya Iran. Na Marekani amekuwa akimbipu sana Mwajemi. Sana sana Israeli.
Okay.
Huyu Myahudi huyu amekuwa akimbipu sana kwa viongozi wake Damascus huko, mara kafanya hivi na hivi na hivi. Sasa safari hii uliposema Mwakilembe sio kisasi. Sasa safari hii ni kipigo. Kuna kisasi alafu kuna kipigo. Sasa safari hii sio kisasi Mwakilembe. Hiki ambacho Mwajemi amekifanya sio kisasi, hiki ni kipigo.
Ndio.
Kipigo cha mbwa koko ametengezewa. Na ndio maana wote wapiga ukunga, vita visimame, vita viishe. Kama mfano mchezo, Mwajemi amesimamisha dunia. Mwajemi amesimamisha dunia. Sasa watu walale wapumui, dunia nzima imesimama. Mwajemi wa ni mkubwa. Wewe Mwajemi nafikiri mtu wa kawaida huyo? Huyo mpaka Urusi mwenyewe atakuwa anashangaa. Putin mwenyewe atakuwa anashangaa Putin. Putin mwenyewe atakuwa anashangaa, China mwenyewe atakuwa anasema hii bwana ni balai. Sasa ndio nakwambia hivi. Tunakoelekea mwamba kamatiki. Na hivi vita Mwakilembe kama kwamba vina maslahi kwa Israeli, sio kwa Marekani.
Okay.
Anayetakiwa kusimamisha vita ni Mwisraeli, sio Marekani. Kama hivi vita vinavyoonekana, Mwajemi huyu Myahudi wa uzungu wasipoungana vizuri, huyu Mwajemi anakwenda kuifuta kweli Israeli, anaifuta kweli Israeli, itakuwa ikaliki.
Ndio.
Mwakilembe, watu wapige 0762 15 50 25.
ili kuweza kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini naomba moja kwa moja watume message moja kwa moja WhatsApp Kwa 0762 15 50 25.
Ndio.
Nimemalizia kusema kwamba Mwajemi ameisimamisha dunia.
Ndio.
Nimeweza kusema kwamba hivi vita vina maslahi kwa Myahudi na sio kwa Marekani. Nimemalizia kusema kwamba na isipokuwa makini, wasipokuwa makini, ile kauli ya kwamba Mwajemi anataka aifute Israeli, atakwenda kuifuta na ataifuta. Tumeshaona anaweza akaifuta. Nani ambaye hajaona kwamba anaweza akaifuta?
Ndio.
Kuna mtu ambaye anabisha kwamba Mwajemi hawezi kuifuta Israeli? Yuko anabisha? Hana anabisha. Yuko Mwajemi Israeli anaifuta kweupe. Kwa hivi vita vina maslahi kwa Israeli, sio Marekani. Marekani ni wanang'ata, wanapuliza, wanang'ata, wanapuliza. Kitu ambacho Benjamin Netanyahu hapendi. Sasa huenda vita vikaisha kati ya Marekani na Mwajemi. Lakini vita vinaweza visiishe kati ya Mwajemi na Myahudi. Kati ya Mwajemi na Myahudi vita havijaisha. Ila Marekani na Mwajemi huenda vimeisha. Isaya Benson Mwakilembe.
Naam.
Mimi bwana nikushukuru bwana.
Asante bwana.
Haya.